Mwezi wa ibada huu, miezi ya ibada kwa Wakristo, mwezi wa ibada kwa Waislamu. Kwa hivyo tuendelee kutafuta thawabu na heri zake Muumba ambaye sisi sote tumekuwa tukimwamini na sisi sote tumekuwa tukimtegemea na sisi sote tumekuwa tukiamini vitu na mambo yote tunayoyaona yanatoka kwake, kwa sisi wenye imani. Lakini wako watu ambao nao sio na imani wanayoyaamini. Sawa sawa.
Tuanze hapa Mkalaboko, kuna swala ambalo linaendelea juu ya afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Dhahir Shahil, kile ambacho kimetokea ni utoto wake ndio umemponza.
Hakuna kitu kibaya kama kufurahia madhira yanayomkuta mtu. Watu wa imani wanasema nduguyo, rafiki, jamaa anapopatwa na madhira, Mungu anafurahi, Mungu anaumizwa, anaguswa. Lakini tatizo la Ali Kamwe, katoboa mtumbwi kwenye mawimbi.
Katoboa
Mtumbwi kwenye mawimbi sasa kazama. Kwa sababu hiki kinachotokea kwa Ali Kamwe sio mara moja. Mwanzo walifanya, nadhani walimuita kumhoji kwenye kamati ya maadili, na miongoni mwa watu ambao tuliwahi kusema kwa kuzungumza haki, kwa kutaka akae kwenye mstari, tunamhitaji kwenye mpira huu, riziki yake inapatikana kwenye usemaji, ambao hata mimi sifurahi.
anyoke.
Mimi sifurahi mtu akipata matatizo, sifurahi kwa sababu nimeumbwa, sipendi kufurahia matatizo ya mtu yoyote, hata ya kwako, hata nikisikia sehemu kuna vita mimi sifurahi.
Kwa hujafurahia Mkalaboko.
Sijafurahia kwa sababu tayari ni athari, yule ni kwa kazi yake, kajenga marafiki, kajenga ndugu, imepotea. Lakini kinachoniuzi alichokifanya sio matokeo alichokifanya. Matokeo alichokifanya sijafurahia, ila alichokifanya sikukipenda kwa sababu alishawahi kuonywa na alishawahi kusema Ali Kamwe haonyeki kama chenso. We haonyeki. Sasa hivi katoboa mtumbwi mwenye mawimbi umezama.
Kwenye mawimbi.
Matokeo yake kutokuonyeka ndo katoboa mtumbwi kwenye mawimbi umezama. Lakini tusimwangalie Ali Kamwe, anazungukwa na nani Ali? Wengi mjini hapa watu wanapenda uchawa.
Machawa.
Machawa hawashauri, machawa hawakosoi. Chawa ukigombana na mtu anataka kununua ugomvi yeye. Chawa ukimsema mtu anakushangilia. Lakini Ali ni kiongozi anayesimama na miongozo na kanuni. Tena taasisi ambayo inajisimamia kwa taratibu na kanuni.
Kanuni zake.
Lakini najiuliza hata kule taasisi kule kuna watu waungwana ambao wanaweza wakawa na mshauri, ukijiuliza nao ni machawa ama inakuwaje? Ndio hapo yanabaki maswali. Kwa wakati Ali Kamwe anafanya tabu, hebu angalia wanamzunguka Ali Kamwe akina nani. Kwa hii tunaweza kusema katoboa mtumbu kwenye mawimbi kazama, lakini tunamuuliza anazungukwa na nani? Maana watu wanamzunguka Ali Kamwe sio watu wazuri.
Wengi machawa ndio wamemponza.
Hawamshauri, hawamwambii. Na pengine wakiona mtu labda unamkosoa ndio unaonekana unamfuatafuata. Nchi hii ukitaka ubaya na watu wewe kosoa. Vijana 2000 ukiwakosoa, kwanza wavivu kufikiria. Kwa hiyo ukishamkosoa unamchanganya. Lakini mimi nadhani kama ndio adhabu iliyotoka hii ya Ali, ipo ya kujifunza, kwa sababu yeye sio mtu wa kwanza kupata adhabu. Zaidi ni utulivu kwa kile kipindi kigumu, na nadhani kwa Young Africans kama taasisi inaathirika kwa sababu msemaji unazungumzia organization committee ambako leo dabi imepoa kwa sababu ya Ali Kamwe. Unajua hamasa Yanga, hamasa dabi imepoa kwa sababu ya sakata la Ali Kamwe.
Ali Kamwe.
Maana muda wa kuhamasisha dabi mko wapi? Kesi zimeanza tangu Jumatatu. Kwa hiyo hiyo nao limeathiri timu. Unaweza kuona hata mashabiki uwanjani pengine hamasa iko chini kwa sababu mtu ambaye alitakiwa tuwe naye hamasa hayupo. Kwa hivyo ukiangalia ni eneo maisha. Lakini pili ni kuheshimu mamlaka. Sio Ali Kamwe tu. Juzi kuna mtu ametoka akamtukana rais wa TFF. Sisi sote ni wadau wa mpira. Kama kuna mahala tunawakosea viongozi, tunaepusha kutumia maneno mabaya ya kufedhehesha watu. Kwa sababu kuna kanuni, kuna maadili, kuna utu.
Tupunguze maneno.
Rais Karia ni rais wa TFF. Ukimtoa kwenye rais wake ni baba, mjomba, kaka, rafiki, mdogo kwa kaka zake wakubwa, ndugu kwa ndugu zake, jirani kwa ndugu majirani zake. Huyo anajiga sijui nani. Yaani ukitoa, lakini sasa usitumie muda unamshambulia mtu kama hana utu. Ndio maana kuna sheria na kuna taratibu. Lakini vijana kuna wakati wanatoa mifano ya kuumiza watu, wana ndugu na marafiki.
Maneno yanakuwa makali sana.
Makali. Wewe ukitaka kujua vijana na ni kwa sababu kuna watu wengine comment hazifuatiliwi, wanatutukana humu. Vitu vingine mtu anakutukana ukimfuatilia unagundua ndio jamii iliyoathirika. Nini maana yake? Ukishaona mtu anatukana ni mtu dhaifu. Mtu makini huwezi kutukana.
Inakuwa ngumu kutukana.
Hata utukane kwenye comment kuangalia, najua mtu dhaifu. Miongoni mwa watu dhaifu ninaojifunza kwenye imani na maisha ndio hao. Lakini nadhani watu wawe wanakuwa na staha.
Sheikh MKALABOKO, tuzungumze hapa. Ali Shaban Kamwe miaka miwili ndio tumempoteza kwenye soka letu la Tanzania. Pengine Young Africans wanapitia hichi kipindi. Naona Manara naye alipitia, sasa hivi Ali Shaban Kamwe tena. Pengine kuna kitu ndani ambacho hakiko sawa kwa idara ya habari na mawasiliano.
Kwanza Manara nafikiri wakati anafungiwa kipindi kile ilikuwa ni fujo alizifanya na kuletiana vurugu vurugu na rais wa mpira ambaye yule ni kiongozi wa kimamlaka, na nadhani pia wasemaji wa hivi vilabu. Unajua ukizungumzia taasisi kama ya mpira una nguvu kuliko mwanasiasa. Mimi naongea kwa uzoefu wangu. Ukizungumza kama kiongozi wa mpira una nguvu kuliko mwanasiasa, kwa sababu siasa mnavutana kwa itikadi, mpira mnapendana kwa morali. Sio itikadi.
Siasa
Mpira sio itikadi, mpira ni morali tu. Mimi naipenda Yanga inashinda, ni morali. Itikadi mnaungana kwa mambo yenu. Mimi chama changu fulani, huyu si Chadema, huyu CCM kwa vile anavyoiamini CCM yake, huyu si Chadema kwa vile anaamini Chadema yake.
itikadi.
Hawa hawaunganishwi na chochote zaidi kila mtu kuamini anachokiamini. Football tunaipenda, tukifungwa tunacheka, lakini hawa ukishinda uchaguzi wanaanza uchaguzi upya kushambuliana. Sasa ile ni itikadi. Sawa sawa.
Itikadi kali.
Itikadi kali. Football haina itikadi kali. Football ni emotional factor, watu wanaamini, wanapenda mpira, hisia zinatawala kwa mchezo timu zao. Timu ikifungwa mtacheka, atakaye kufunga utabaki utahuzunika, mnaenda. Lakini siasa, mtu akishindwa uchaguzi wanajipanga wamdondoshe, wanatamani hata afe njiani ufanyike uchaguzi mwingine. Sasa hawa wasemaji hawa kwa kupitia hiyo wana mvuto sana kwenye jamii, wanapendwa na makundi mbalimbali. Kama anakuwa mtu ambaye hana hekima, ule umaarufu unamletea ujivuni,
Ndio ulichomponza.
sio ulichomponza. Na hao wengine unawataja hao. Ujivuni, wanaongea maneno kama vile, kwa sababu wewe waziri anakusalimia basi unajisahau kama wewe nchi yote ya kwako. Kwa sababu unaweza kama msemaji wewe ukasemea Yanga, rais atakujua, haraka atakujua. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ndio shida ya hawa wasemaji. Tarudi tutamalizia, nikamalizia kipindi. Hapa hapa shida ya hawa wasemaji.